Naam, basi ninawasalimu wote kupitia jina la Yesu Kristo, mwana wa pekee wa yule Mungu mmoja ambaye ana nafsi moja na jina lake anaitwa Yehova. Na wasalimu tena kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu aliye wa kweli. Ni kipindi kingine cha pili, sehemu ya pili katika mfululizo wetu wa vipindi vinavyokwenda kwa kichwa kinachosema dini yetu itabadilishwa. Dini yetu itabadilishwa. Katika mfululizo wa vipindi hivi utakuwa nami Mwalimu Emanuel Lyaruu kutoka Njia Salama Ministry, na nitakuletea kile ambacho Waadventista wa Sabato wengi hawafahamu. Huenda ni wabatizwa ambao ni wa muda mrefu, lakini huenda ni wabatizwa wapya. Ambacho tunakileta katika mfululizo wa vipindi hivi ni kuwaambia Waadventista kwamba dini yao kuna mahali imerekebishwa, kuna mahali imeharibiwa. Hivyo yale marekebisho yaliyofanyika hayakuwa ni ya kuwabakiza katika ukweli, bali ya kuwaondoa katika ukweli. Rafiki yangu, nikwambie kuna sehemu ya kwanza ipo tayari kwenye channel ya Njia Salama, Njia Salama Ministry YouTube. Sehemu ya kwanza ipo, lakini pia sehemu ya pili na mwendelezo wake. Tutakuwa na sehemu nyingi sana, inawezekana zikazidi hata 30. Maana kwa habari ya imani hii ya kanisa la Mungu, yapo mambo mengi ambayo yamefanyika, lazima watu wa Mungu wapewe habari. Basi wakati tunaangalia sauti, ni tu mtu wa Mungu uweze kushiriki link ya hii na marafiki wengine ili kuweza kuona ni namna gani wanaweza kufanya mabadiliko kutoka kwenye uongo ambao walifikiri ni ukweli ili wabaki katika ukweli. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki sana. Hii ni sehemu ya pili ambayo tunakwenda kuongelea kitu kinachoitwa fundamental principles. Fundamental principles ni kitu gani hichi? Hebu tuweze kuona hichi kitu ambacho kinaitwa fundamental principle ni kitu gani? Wengi hawana habari, wengi hawafahamu. Alikuwa na kitu ambacho kinaitwa kanuni za msingi. Ni hicho hapo rafiki zangu, ndicho ambacho tunakwenda kukiangalia kwa siku ya leo. Hicho ambacho umekiona hapo, fundamental principles, hicho ndicho ambacho tunakwenda kukitazama kwa siku ya leo. Basi watu wa Mungu, kabla ya kwenda kuanza kwa somo letu la leo, niwaalike wote tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Marafiki ambao wapo katika channel hii wakifuatilia mahubiri haya, wanaomba roho yako ikawafundishe. Ikiwa kweli kuna kitu ambacho kimebadilishwa kwenye imani ya kanisa lako, wakaweze kukiacha, wakaweze kukiacha, na kwa kuacha fundisho hilo ama jambo hilo la uongo, wakazidi kuwa watu wako kwa namna ya karibu zaidi. Roho yako Takatifu ikatuongoze, ikaniongoze mimi mzungumzaji, lakini pia wasikilizaji, ili waweze kuelewa kile ambacho wewe pekee unasema. Kwa somo hili naomba likafungue akili za watu wengi ambao walifungwa na mwovu Ibilisi katika mchanganyo wa ukweli na uongo. Wewe mwenyewe umesema ya kwamba watakase kwa ile kweli na neno lako ndio kweli. Basi naomba ukweli pekee ukatutakase. Kuwa nasi mwanzo hata mwisho, kwa jina la Yesu mwanao tumeomba, amina. Basi watu wa Mungu, Ni jambo la pekee kabisa kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya pekee ambayo tumeipata tena kwa siku hii ya leo. Okay, tunapokwenda kuanza somo ambalo lilipita, somo la kwanza, kama utakumbuka tulizungumza kwa habari ya utangulizi tu. Kuna nukuu ambayo ilikuwa ni nukuu yetu ya somo, na nikwambie tu hata sasa nukuu yetu ya somo ni hiyo hiyo, ila kuna mahali ambapo tunakwenda kuiangalia. Tunakwenda kuiangalia kwa namna ya pekee. Dini yetu itabadilishwa sehemu ya pili. Tunaangalia kile ambacho nabii aliwahi kusema kwenye 1SM 204.2, lakini vile vile ameweza kuzungumzia jambo hili hili katika kitabu kinachoitwa Ellen White Letter 242, paragrafu 13, toleo la mwaka 1903. Mwaka 1903 nabii anatuambia ya kwamba dini yetu itabadilishwa. Nampenda nabii wa Mungu, sio mnafiki. Huwezi kumfananisha huyu nabii na wachungaji wa leo wanafiki ambao wanasema haijabadilishwa, waongo, wachungaji ambao ni wa mshahara, wanaosema wamesoma vyuo vya theology lakini wamejaa unafiki kama Yesu alivyowaambia viongozi wa kanisa la kwanza. Nabii anasema litabadilishwa. Kwenye kuchunguza dini yetu itabadilishwa, ni sharti, nilisema kutokea mwanzo, tuweze kujiuliza hicho ambacho kinaitwa dini yetu mwaka 1903 kilikuwa ni kitu gani? Tutumie akili vizuri. Na hichi ambacho anasema kitabadilishwa kilikuwaje? Kilikuwa ni kipi? Wao wenyewe waseme. Tunakwenda kuchunguza hichi ambacho kinaitwa fundamental principle ama tamko. Hiyo unaona post hiyo hapo, I mean, hiyo image nimeweka inasema a declaration of the fundamental principles taught and practiced by Seventh Day Adventist. Tangazo, tamko ni tamko la kanuni za msingi, fundamental principles taught. Hiyo taught ni zilizofundishwa, and practiced na kutendwa na by Seventh Day Adventist. Leo hii ili kujua Waadventista wa Sabato walifundisha nini, walitenda nini, tunafungua kitabu kinaitwa Tamko, Declaration of the Fundamental Principles, la kanuni za msingi zilizofundishwa na kutendwa na Waadventista wa Sabato. Maana nabii anasema dini yetu itabadilishwa, lazima tuangalie kile ambacho kilikuwa ni dini yao ni nini. Hili ndio tamko la dini yetu, tutakwenda kuangalia mbele, na ndio kitu ambacho nabii anakiita special point of our faith, lakini ndio vipengele muhimu vya imani yetu kwa lugha ya Kiswahili kwa maana yake. Nabii, kabla ya kwenda mbali, naomba tusome hichi kitu hapa. Tunakumbushana somo la kwanza, alafu tunakwenda somo la pili kuendelea na fundamental principles. Nabii anasema hivi: hatutakiwi kupokea maneno ya hao wanaokuja na jumbe zinazopingana na vipengele muhimu vya imani yetu. Kuna vipengele muhimu vya imani yetu. Anasema watakusanya mafungu rundo. Leo tutaona kitabu ambacho kina mafungu rundo. Leo tutakiona kitabu chochote kinachoitwa imani za msingi ama church beliefs ama wanavyoamini, kitakapopishana na hii fundamental principle, tutaona namna ambavyo pamewekwa mafungu rundo. Anasema na kuyapanga kama ushahidi kuzunguka nadharia zao za kutunga. Hili limefanyika tena na tena likijirudia katika kipindi kilichopita cha miaka 50. Maandiko ni neno la Mungu na yanatakiwa yaheshimike, lakini kama matumizi yake yataondoa nguzo moja, narudia, nguzo moja katika msingi ambao Mungu ameulinda kwa miaka 50 hii iliyopita, ni kosa kubwa. Yeye ayatumiaye maandiko vibaya hata hafahamu uzuri wa miongozo ya Roho Mtakatifu ambayo ilitupa nguvu na msukumo kwa jumbe zilizokuja hapo awali kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo kumbe Biblia, maandiko matakatifu yalitumika katika katika mafundisho ya kanisa la Mungu la Waadventista, na roho ya Mungu ilihusika. Na anasema atakayebadilisha moja kati ya nguzo katika mafundisho hayo ama mafundisho hayo amefanya kosa kubwa. Jambo hili kama tungeweza kulisikiliza tungesaidika sana. Haya, wao wenyewe watuambie hiyo dini yetu ni kitu gani? Hii fundamental principle ama kanuni za msingi, toleo la mwaka 1889, wanaandika wao wenyewe wakisema, kama ilivyoelezwa mahali pengine, Waadventista wa Sabato hawana kanuni ila Biblia, lakini wanashikilia mambo fulani ya imani yaliyofafanuliwa vizuri, ambayo kwayo wanahisi kuwa tayari kutoa sababu kwa kila mtu awaulizaye. Mapendekezo yafuatayo yanaweza kuchukuliwa kama muhtasari wa sifa kuu za imani yao ya kidini, ambayo juu yake kuna, kama tujuavyo, umoja kamili katika mwili wote wanaamini. Kwa hiyo wao wanatuambia hapa ya kwamba dini yao ni mafundisho ambayo Yesu aliwapatia kutoka kwenye kile kipindi cha giza, zama za giza, upapa ulipokuwa umeharibu maandiko matakatifu na umefanya ukweli ukaonekana kuwa uongo na uongo ukaonekana kuwa ukweli. Mungu anavyoleta watu wake kwenye kanisa lake, anawaonyesha ile nuru ya ukweli ilivyo. Na wao wenyewe wanasema dini yao imewekwa bayana kwenye kitabu kinaitwa Fundamental Principle. Sasa ujue dini yao ambayo itabadilishwa, lazima utafute hii Fundamental Principle. Kama hauna rafiki yangu, wasiliana na mimi, ama uliza Waadventista wa Sabato wengi wana kitabu hichi. Angalia pia, nitaweka link kwenye somo hili ili uweze kupata PDF yake uweze kuchunguza mwenyewe. Lazima hivyo dini ambayo walikuwa wakizungumzia ni mafundisho ambayo kwa summary, kwa ufupisho, yamewekwa kwenye kitabu hichi ambacho kinaitwa A Fundamental Principle. Sasa basi, fahamu historia ya mahali ulipo. Kufahamu historia ni jambo la kipekee kabisa ambalo lazima tuliangalie, na kama tusipofanya hivyo tutapotea. Kwa nini nasema tuangalie jambo hilo? Kwenye kitabu hichi cha Yeremia 6:16 Bwana anasema hivi: simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari ya mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Rafiki, tunaambiwa mkaende katika njia hiyo. Kumbe njia ni maelezo ya Mungu, njia ni moja. Anasema nabii kwenye manuscript ya 31 1906 aliandika, pia ni 3SM 412.2 inasema hivi: nimeagizwa kuambia watu wetu, unganeni, unganeni, lakini hatupaswi kuungana na wale wanaoiacha imani, kwa kuweka usikivu wetu kwa roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Tukiwa na mioyo mizuri na yenye fadhili na ya kweli, tunapaswa kwenda kutangaza ujumbe bila kuwasikiliza wale wanaoongoza njia kutoka katika ukweli. Kumbe njia ambayo Mungu alikuwa amewapatia watu wake ni yale mafundisho safi na yaliizungumzia Biblia kama ilivyo. Hivyo hii njia ambayo watu wanaongoza kutoka katika huu ukweli, hii njia ambayo inaongoza nje ya ukweli ni njia ya namna gani? Ni hila za Ibilisi kupitia viongozi wa kanisa ambazo ziliwafanya watu na zimewafanya watu mpaka sasa waone uongo ni ukweli na ukweli waone ni uongo. Kanisa la Waadventista wa Sabato ni kanisa la Mungu kweli. Ni kitu gani ambacho kinataka kimaanishwe ama kieleweke kwa kusema kanisa la Waadventista wa Sabato ni kanisa la Mungu? Ni maana gani ambayo inatakiwa ipatikane kwa watu wakisikia dini yetu itabadilishwa? Na ni maana gani ambayo inatakiwa waipate wakisikia kwamba kanisa halitaanguka? Yote haya tutakwenda kuyaona kwa namna ya uzuri, rafiki yangu. Kwa hiyo waliambiwa waungane, lakini wasiungane na watu ambao walikuwa wakiacha ukweli, walikuwa wakiacha imani, wanaongoza njia kutoka kwenye imani.
Tunakwenda kuwaona hawa watu ni watu wa kina nani na mifano ambayo nimeweka humu leo katika siku hii ya leo. Kwa nini tujifunze somo hili? Anatuambia DAR 606.2 inasema hivi: watu wanatakiwa kuchunguza msimamo wao ili kuona ikiwa kwa imani au kwa vitendo wana hatia ya uhusiano wowote na jiji hili kubwa la machafuko, na ikiwa ni hivyo wajitenge mara moja. Tunajifunza ili tukiona kuna uhusiano wa imani au wa vitendo wa kanisa ambalo mtu unasali na jiji hili la machafuko Babeli, ujitenge mara moja. Ni kauli ya nabii hapo. DAR 607.1 anasema kanisa ambalo limeunganishwa na ulimwengu katika urafiki ni kahaba. Na kanisa ambalo linazungumzwa hapa sio majengo, sio mko, ni jumla ya akili ambazo zimehusianishwa, zimefungamanishwa na mafundisho ya ulimwengu na mafundisho ya shetani. Hao watu, jumla ya hao watu ni kahaba. Usiangalie jina la kanisa, angalia kanisa ni nini kwa maana yake halisi. Ni watu ambao akili zao zimewekwa katika ukweli, wanaongozwa na Yesu, kwa jina la Yesu. Hao ndio kanisa. Hivyo angalia wewe kwenye akili yako, usiwekewe uongo na ibilisi, usiuhifadhi kwa maana usiushiriki pia kwa watu wengine. Hivyo lazima tuchunguze historia ya kanisa la Mungu ili tuone miguu yetu kwa maana ya akili ipo ndipo pale ambapo Mungu alisema ziwepo ama sipo, ili ikiwa kuna mahusiano yoyote ambayo yapo kwa neno, kwa fundisho au kwa tendo na hili jiji kubwa la machafuko, ujitenge mara moja. Kwenye nukuu yetu mwendelezo katika utambulisho wa somo ilikuwa ni hii pia, na leo tunaitumia nukuu hii ya 1 STM 204.2. Dini yetu itabadilishwa, kanuni za msingi ama fundamental principles ambazo zimedumisha kazi hiyo kwa miaka 50 iliyopita zitahesabiwa kuwa makosa. Shirika jipya litaanzishwa. Leo tunakwenda kuangalia fundamental principles, hicho kipengele tu cha imani. Yaani lazima hii nukuu tuisome vizuri. Ukiwa ni mtu mwenye akili zenye afya, akili yako ina afya, ukisikia maneno kama haya hautasoma tu upite mbele mbele kama gazeti. Hapana, lazima utakaa chini na kufungua vitabu vikwambie vyenyewe, sio wewe useme, viseme vyenyewe ni nini maana ya maneno makubwa kama haya. Wanasema fundamental principles, kanuni za msingi ambazo zimedumisha kazi kwa miaka 50. Nukuu hii inaandikwa mwaka 1903. Rudi nyuma miaka 50 utafute mafundisho ama kitabu ambacho kiliitwa kanuni za msingi ambacho kiliongoza kazi kwa hii miaka 50, na ambacho kitabu hichi kitakuja kuitwa makosa baadaye. Na nabii anasema atakayebadilisha moja kati ya nguzo katika kitabu hicho ametenda kosa kubwa sana. Kama una akili zenye afya, utakitafuta hicho kitabu ili uweze kulinganisha na kitabu ambacho mnakitumia kwa sasa kwenye kanisa kuonyesha mafundisho, ili upime fundisho moja baada ya jingine. Je, ni yapi yanatofautiana na yale ambayo yapo kwenye kitabu kinachoitwa Fundamental Principle? Ni mangapi yatakuwa yanatofautiana na hichi kitabu hapa? Kama utayaona, basi utajaribu kuangalia kwa nini yametofautiana, yalibadilishwa nini, yalibadilishwa lini, na walibadilisha nini, na nani alifanya hivyo. Ukifanya hivyo, itaonyesha wewe kwenye kanisa umemfuata Yesu. Maana kuna watu kwenye kanisa wameenda kuangalia watazikwa na nani, wengine wamekwenda kutafuta wachumba, wengine wamependa majengo, lakini pia wengine wameingia kwenye makanisa kwa sababu waliona kwaya ikiimba vizuri, walipenda, ni wapenzi wa nyimbo. Kwa hiyo kwenye kanisa wamefuata nyimbo tu. Kuna watu ambao hawajamfuata Yesu, na kuna wengine wameenda kwenye makanisa kwa sababu makanisa hayo yalikuwa karibu na nyumbani kwao, akaona asipoteze nauli. Lakini nakwambia kama uliingia katika kanisa la Waadventista wa Sabato kwa namna iwayo yoyote, umeingia kwenye kanisa la Mungu kama hukujua. Na kwa kuingia hapo sasa usibweteke, maana pia shetani anafanya kazi ili wale ambao wameingia kwenye kanisa wawe sawasawa na walio nje ya kanisa. Shetani ana mpango wa kuwatoa watu kanisani, awaache kwenye majengo, kwenye mikusanyiko, awaache na jina. Kama umeingia kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato, umeingia kwenye kanisa la Mungu ndio, lakini inamaanisha nini kuingia kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato?
Usikose sehemu zinazokuja rafiki yangu, ni muhimu mno, maana lazima tujue namna ya kuingia kwenye kanisa la Adventista ili tujue kutoka ni kinyume cha kuingia. Hatuangalii jina la kanisa, japo Mungu alitoa. Kama ambavyo leo hii wewe dini yako sio ya wale Israeli pale Kanaani, Mashariki ya Kati, japokuwa Mungu aliwapa jina. Kwa kuwa ulimkataa Kristo, nyumba yao imeachwa ukiwa. Wewe leo ni Mkristo wa kiroho, lakini unaitwa Mwadventista Msabato, ndio jina ambalo umepewa baadaye na Mungu. Kwa tukibaki kuangalia tu jina, tutakuwa hatujaongoka kweli kweli na tutakuwa hatuna akili ya kiroho. Imani ndio jambo la kuangalia. Maandiko yanasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo imani sisi tutampendeza Mungu si kwa jina, si kwa mkusanyiko, na wala si kwa sababu eti tumekaa kwenye majengo mazuri. Ni kwa sababu tu ambacho kimekaa kwenye akili zetu, ambacho tumekielewa na tunachokitenda kimetokana na yeye. Hiyo ndio imani, na kwa hiyo tunampendeza Mungu. Hivyo kuwa Mwadventista Msabato si kuwa kwenye kusanyiko. Inawezekana ikawa ni sahihi na njema na ni nzuri kuwa nyumbani na watu wawili au watatu au wanne mmekusanyika, lakini mnatunza imani ya Waadventista, huu kweli ambao Mungu amelipatia kanisa la Mungu. Ni rahisi zaidi kufanya hivyo, na kwa kufanya hivyo utakuwa ni kati ya watu ambao wameokolewa na Kristo kweli kweli kwa ibada za nyumbani, kuliko kwenda kwenye jengo, lakini kwenye mafundisho ama kwa imani au kwa tendo mna ushirika na lile jiji la machafuko. Ni vyema mkawa pembezoni mwa mto, pembezoni mwa bahari, sehemu yoyote ambayo ni ya upweke, lakini mkawa ni watu ambao mmekubali kumfuata mwanakondoo popote aendako. Kwa hiyo ninapozungumza kwa habari ya kanisa la Waadventista wa Sabato, sizungumzii mikusanyiko. Nazungumzia jumla ya vichwa vinavyokubali ukweli wa Biblia kama Mungu alivyowafunulia watu wake. Waadventista wa Sabato wana kweli kuu sana hawa watu. Wana ukweli mkubwa ambao kwa makanisa yote hawana huo. Na mimi ni Mwadventista Msabato kwa imani. Na ni Mwadventista Msabato kulingana na ukweli ambao Mungu alipatia kanisa lake. Hivyo nafaa kuitwa kwa jina, lakini pia kwa imani, maana nimefanya kile ambacho kilikuwa ni ujumbe ambao Mungu aliwapatia watu wake. Tumeona hiyo declaration inasema kabisa ni tamko la kanuni za msingi ambazo watu wa Mungu wa Adventista Sabato walipewa. Sasa jina linaendana na mnachofundisha na mnachotenda. Zingatia kurasa ya kwanza ya page ya kitabu ya kitabu kinachoitwa Fundamental Principle, ndicho ambacho kimeandikwa pale, rafiki katika Kristo. Tunaendelea na somo letu. Maswali muhimu ya kujadili kwa akili zenye afya. Tulianza mengine kwenye kipindi kilichopita, hapa tunaendelea. Je, fundamental principles zilipatikanaje? Yaani kama wewe una akili zenye afya, uwe ni mbatizo mpya wa leo, wa jana, tena naomba hii linki wapewe wa Adventista wa Sabato wote bila kuacha wabatizwa wapya. Maana pindi wabatizwa wapya watakapokaa na hawa viongozi wa kwenye makanisa, wakawapaganisha, wakawaaminisha ule uongo walionao, waliochanganya na ukweli kwamba eti ni ukweli wote, baadaye huu ukweli utakosa nafasi kwenye vichwa vyao kama ilivyokuwa kwa Wayahudi. Shetani alikuwa amewaandaa Wayahudi akiwaambia kwamba Masihi atakuja na ushawishi kama mtu atakuja na majeshi nyuma yake. Ni mtu atakuwa ni mtu mwenye ushawishi, mtu wa kidiplomasia, mtu mwenye uwezo. Wakamtazama Yesu hana uwezo, ambao walifundishwa na shetani miaka yote kwenye masinagogi. Wakamkataa Yesu kwa sababu walifafanuliwa Yesu na viongozi. Sasa lazima yeyote ambaye anaingia kwenye kanisa la Mungu akutane na chakula safi. Akikutana na chakula ambacho si kisafi, neema ya Yesu yatosha. Endelee. Fundamental principles zilipatikanaje? Tunakwenda kuangalia zilivyopatikana. Leo tupo sehemu ya pili, dini yetu itabadilishwa. Tunaposoma kwenye kitabu hichi ambacho kinaitwa Ujumbe Uliochaguliwa, ukurasa wa 206 ndio Selected Messages ama SM 1 SM 206 na 207, toleo la 1904, Ellen Gould White Selected Messages, anaandika haya yafuatayo, vile ambapo Mungu aliwaongoza katika ukweli huu. Anasema nabii, wengi wa watu wetu hawatambui jinsi msingi wa imani yetu ulivyowekwa. Kumbe msingi ulishawekwa. Anasema namnukuu, mume wangu mzee Joseph Bates, Baba Peace, mzee Hiram Edson na wengine waliokuwa moja, makini; mbili, waungwana; tatu, na wakweli, walikuwa miongoni mwa wale ambao baada ya muda kupita mwaka wa 1844 walitafuta ukweli kama hazina iliyofichwa. Nilikutana nao na mara nyingi tulisali pamoja usiku na mchana, na mara nyingine tulisali pamoja usiku kucha, wakiomba kwa ajili ya nuru na kujifunza neno. Tena tena na tena, ndugu hao walikusanyika ili kujifunza Biblia, ili wapate kujua maana yake na kuwa tayari kuifundisha kwa nguvu. Walikuwa wakikutana kwa maombi mengi. Sikiliza hichi ambacho tunakisoma, ukweli ulivyokusanywa na kwa namna ya summary ukawekwa kwenye hii fundamental principles. Sikiliza, wanasema walikuwa wanakusanyika na kuomba ili kujua ukweli, maana yake, na kuwa tayari kufundisha, na anasema kwa nguvu, na ni watu makini, waungwana na wakweli. Zingatia maneno ambayo nimeyawekea rangi tofauti tofauti, blue na njano na rangi nyingine yote nimekuelezea, yazingatie na hayo ambayo nimeyapigia mstari. Nukuu inazidi kusema, walipofikia hatua ya kujifunza kwao ambapo walisema hatuwezi kufanya lolote zaidi kwa sababu hatuelewi, Roho ya Bwana ingenijia. Yaani ni Roho ya Bwana ilikuwa inamjia. Ningechukuliwa katika maono na maana sahihi ya vifungu ya aya tulizosoma nilipewa mimi. Narudia, Roho ya Bwana ingenijia, ningechukuliwa katika maono na maana sahihi ya vifungu ya aya tulizosoma ningepewa mimi. Nabii anasema ya kwamba, kumradhi kidogo, nabii anasema maneno haya yazingatiwe kabisa. Anasema walipofikia hatua ya kujifunza kwao ambapo walisema hatuwezi kufanya lolote zaidi kwa sababu hatuelewi, Roho ya Mungu ambayo leo hii watu wakaiita Mungu Roho wamekosea. Lakini Roho ya Mungu kumbe ilihusika kwa maana ya ni nguvu ya Mungu, ni uvuvio wa Mungu, ni ule uwepo wa Mungu kupitia roho yake ungemuongoza nabii Ellen Gould White kujua ukweli wa ile aya ama kile kifungu au yale maandiko ambayo walikuwa hawajaelewa. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba hapa anasema ya kwamba walipofikia mahali ambapo hawakuelewa kitu, hawakuwa wanapiga kura kwenye mafundisho. Leo kanisa la Adventista wa Sabato wanapiga kura kwenye mafundisho. Kuna vitu ambavyo unaweza ukapigia kura, ukapiga kura jina, Pengine sare ya kwaya kwenye makambi iweje, mnapigia kura. Mjenge kanisa ambalo linaonekanaje, mtapigia kura, ndivyo? Lakini hamwezi kupigia kura maandiko. Unapigia Roho ya Mungu iliwaongoza hawa watu. Lakini leo kitabu kinachoitwa Wanavyoamini Waadventista kimejaa mafundisho yaliyopigiwa kura. Masomo ya mbele nitakwenda kuelezea. Zingatia hichi kitu ambacho nabii wa Mungu anakisema hapa, rafiki yangu, wala usikiache. Haya yote yaliyoandikwa hapa yana maana. Hapa tunaona ya kwamba sehemu ya kwanza nabii anashuhudia, anasema walipokwama roho ilimjia katika maono, akapewa maana sahihi na vifungu vya aya ambazo walisoma wote. Maandiko yote ambayo yalikuwa ni yanapatia shida walielewa kupitia uvuvio wa Roho. Anasema sambamba na maelekezo ya namna ya kusukuma ujumbe na kuufundisha kwa ufanisi nilipewa. Hivyo nuru ilitolewa ambayo ilitusaidia kuelewa maandiko kuhusiana na Kristo, misheni yake na ukuhani wake. Mstari wa ukweli unaoendelea Anasema mstari wa ukweli unaoenea kutoka wakati huo hadi wakati ambapo tunaingia katika jiji la Mungu uliwekwa wazi kwangu, na nikawapa wengine maagizo ambayo Bwana alikuwa amenipa. Haya ni maneno ambayo yana nguvu sana. Kumbe kwa habari ya huu ukweli ama haya mafundisho ambayo yamewekwa kwa namna ya ufupi kwenye kitabu cha ambacho kinaitwa Fundamental Principles, nabii anasema palipotokea ugumu mahali tulikuwa hatuelewi, roho ya Yesu ilikuja ikanielekeza katika maono namna ya huo ukweli ulivyo na utakavyosukumwa kwenye akili za watu ulimwenguni. Lazima tujifunze huo ukweli ni upi leo. Nabii anasema, kitabu kinaitwa Gospel Workers, kurasa namba 302, ama maandiko ya awali ya imenukuliwa, maandiko ya awali kurasa namba 25. Nabii anasema hivi: hivyo msingi wa mafundisho ya kanisa la Waadventista wa Sabato uliwekwa katika kujifunza neno la Mungu kwa uaminifu, na pale ambapo waasisi hawakuweza kuendelea, Ellen White nabii alipewa nuru ambayo ilisaidia kuelezea ugumu wao na kufungua njia kwa ajili ya uchunguzi kuendelea. Njozi hizi, zingatia sehemu ambayo ni ya bluu. Njozi hizi pia ziliweka muhuri wa kibali cha Mungu juu ya hitimisho sahihi. Narudia, njozi hizi pia ziliweka muhuri wa kibali cha Mungu juu ya hitimisho sahihi. Nabii anasema hitimisho sahihi litakuja kubadilishwa. Jambo la hatari. Anasema nukuu, kwenye nukuu, hivyo karama ya unabii ilitenda kazi kama mrekebishaji wa makosa. Narudia, mrekebishaji wa makosa na mhitimishaji wa ukweli. Jambo ambalo ni la kuelewa kwa watu wa Mungu ni hili. Kanisa la Waadventista wa Sabato, hawa Waadventista kabla hawajaitwa Waadventista wa Sabato, kwenye makanisa yao ya awali walikuwa wakiabudu mafundisho mengi potofu. Lakini walipoingia ndani waliingiaje? Tutaangalia, hii ni sehemu ya kwanza, wamesema wenyewe, maana kuingia ndani ni kupata ukweli na kuuamini. Ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu ndio uliowaingiza Waadventista ndani ya kanisa la Mungu. Hivyo hivi ambavyo ukweli ulikuja na karama ya unabii, na si kwa Ellen White peke yake, bali watu wengine walipewa uwezo huu, walipewa na njozi, walipewa na unabii, wakaambiwa waweze kuzungumza kwa watu wengine. Wapo, tutawaangalia baadaye katika historia. Lakini pia Ellen White ni mmoja kati ya ambaye alitumiwa na Mungu zaidi ya wengine, tunaweza kusema. Lakini Mungu aliwatumia watu wengine zaidi kuhusu ukweli. Na ndio maana kuna wakati Ellen White alikuja akasema kwamba alichokisema fulani wakati fulani Bwana amenihakikishia ni cha kweli. Hivyo kuna watu wa Mungu wengi walitumiwa kuweka huu msingi. Hivyo walivyoingia, walipotoka kwenye makanisa yao ya Jumapili ambayo yalikataa ujumbe wa kuja kwa Yesu, wakaingia ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Walivyoingia ndani, waliingia kwa kufanya nini? Waliingia kwa kuacha mafundisho ya uongo. Waliingia kwa kuacha mafundisho yaliyotungwa ya upapa awali kwenye kipindi cha zama za giza ambacho shetani ndio aliyainjinia. Wanapoingia ndani wanaongozwa na roho hivi, na wanaweka ufupisho wa kile ambacho Mungu aliwapatia kwenye kitabu kinachoitwa Fundamental Principles, ambazo ndicho walichofundisha na kutenda. Lazima akili yako ikusukume ukitafuta kitabu hicho ili uweze kuona yale ambayo waliyaamini na yale ambayo mnaamini leo, je, yako sawa? Nabii huyu alivuviwa na roho ya Mungu yafahamu haya. Wewe umeweka jitihada gani kuweza kufahamu haya ambayo Mungu amempatia mtu wake? Hichi kitabu ambacho kinaitwa Fundamental Principle, nakala yake ipo, na hii ni moja kati ya nakala ya zamani iliyopigwa picha. Hapa tunajaribu tu kuangalia kwa namna ambayo ni ya kuskim, maana tunakwenda kukisoma, japokuwa ni utambulisho kwa habari ya mafundisho ya ndani. Nitawawekea link hapa, mtaweza kuangalia hichi ambacho hawa ndugu walikuwa wamekiandika.
Kwenye hichi kitabu Fundamental Principle wanaandika wenyewe kabisa kwenye kurasa ya kwanza, Waefeso 2:20, tumejengwa katika msingi wa mitume na manabii, Yesu Kristo mwenyewe jiwe kuu la pembeni. Yesu Kristo mwenyewe jiwe kuu la pembeni. Steam Press of the Seventh Day Adventist Publishing Association, Battle Creek, Michigan, 1872. Hii Steam Press ni sehemu ambapo ni kiwanda cha uchapishaji wa matoleo ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo Waadventista wa Sabato waliopewa nuru na Mungu, wale waaminifu, achana na wachungaji wa sasa hivi kwenye makanisa wanaitwa wana theology. Nazungumzia wachungaji ambao wako tayari ama walikuwa tayari kuzungumza ukweli pasipo kupepesa macho. Hawakuwa wanafiki wala hawakuuza uhuru wao wa dhamiri. Hapana. Waaminifu hawa kwenye kiwanda hichi walikuwa wanachapisha mambo ambayo yalikuwa ni kweli kwa ajili ya watu wa Mungu. Wanasema kabisa. Sasa hapa hichi ambacho mnakiona tunakwenda kukiangalia mbele kwa namna ya uzuri. Hichi ambacho mnakiona hapa tunakwenda kukiangalia mbele kwa namna ya uzuri. Mtu wa Mungu, hichi ambacho unakiona hapa tunakwenda kuzungumzia mbele kwa namna ya uzuri. Okay, huu ni utangulizi wa kanuni za msingi ambazo Waadventista wa Sabato mwaka 1872 waliweza kuandika kwa habari ya mafundisho ambayo wangependa watu ama ulimwengu ufahamu wanavyoamini. Utangulizi wao ulifananaje? Kama unaweza kusoma Kiingereza, unaweza ukapause ukasoma hapo, maana ninakwenda kuitafsiri. Pata hii ya Kiingereza kama unaweza, lakini pia ninakwenda kutafsiri kama ambavyo nimefanya hapa mbele. Mwaka 1872 alikuwa na principle 25 ama fundamental principles 25 kwenye toleo hilo la kwanza, maana waliandika ili kujibu hoja za watu fulani fulani juu ya mafundisho kadhaa. Baadaye mwaka 1889 wakaongezea zikafikia 28, maana walipata maswali mengine ya watu. Si kwamba eti walitokea kwenye 25 kwenda 28 eti walibadilisha kuna kosa lolote ambalo lilikuwa kwenye hizi za kwanza. Chapisho la 1872 lilikuwa sawa na mafundisho yake yalikuwa yote yako sawa, lakini waliongezea baadaye kujibu hoja za watu ambao walikuja na mada tofauti, wakauliza mnaamini nini juu ya haya haya na haya. Wakaona watu wa Mungu ni heri tuwawekee basi na wao waweze kuamini, tuwawekee kwenye chapisho lijalo, waka update wakaweka yale maswali ambayo dunia inawauliza. Sasa kwenye mwaka wa 1872 kanuni za msingi zilikuwa na utambulisho huu na utangulizi huu. Naomba mtu wa Mungu umakinike na mimi hapa. Leo tupo kwenye kitu kinachoitwa fundamental principles. Walisemaje kukihusu? Kwa nini waliandika? Waliandika ili iweje? Mtu wa Mungu, wanasema hivi wao wenyewe, na ukipata nakala hii yenyewe utaona hichi ndicho ambacho kimeandikwa hapa. Wanasema katika kuwasilisha kwa umma muhtasari huu wa imani yetu. Zingatia neno imani yetu. Hizi fundamental principle ndio ilikuwa imani ya Waadventista, imani yetu. Tunatamani ieleweke waziwazi kuwa hatuna makala ya imani, kanuni, yani creed au nidhamu mbali na Biblia. Yani wameandika hichi, lakini wanataka muelewe kwamba hawa, kama ni swala la kumchukulia mtu hatua ya kinidhamu, hawaangalii hizi fundamental principle. Walikuwa hawana kanuni, walikuwa kanuni yao ni Biblia. Yaani hawa watu wa Mungu waliandika hizi fundamental principle ili kuwaambia ukweli tulionao ni huu na tumeiamini Biblia hivi kama Waadventista wa Sabato. Lakini mtu akikosea hatumhukumu kwa kitu kingine isipokuwa Biblia. Hawa ndio Waadventista wa Sabato. Leo kwenye kanisa la Wasabato mtu akifundisha ukweli kama huu wanamuita, wanamhukumu kwa church manual, kanuni. Huo ni uasi. Mtu anatakiwa ahukumiwe kwa Biblia. Kwa Biblia hakuna mwaminifu ambaye anaweza kuhukumiwa.
Labda kanisa liwe lina watu ambao wamepotoka wengi zaidi, itakuwa hivyo. Wanazidi kusema hapa, wenyewe wanazidi kusema, wanasema hatuweki haya mbele yenu kana kwamba tunataka yawe na mamlaka kwa watu wetu kama kanuni. Hawaweki hichi kitu kama kanuni, hapana. Hawataki kiwe na mamlaka kwa watu wao. Anasema wala hatuyaleti ili kushikilia umoja kati yao, wala hawakuyakusudia eti ndio yashikilie umoja wao. Wana Biblia ili washikilie umoja tayari. Wanasemaje? Kama mfumo wa imani, lakini ni taarifa fupi ya kile kilichopo na kilichokuwa, na kwa umoja wa wengi kinashikiliwa na wao. Wanasema hichi ambacho tunakileta ni ukweli ambao unakubalika na sisi, lakini kwa habari ya tunategemea nini ni Biblia, na hatuyaleti haya eti yachukue yawe yana mamlaka kwa watu wetu, hatuyaleti hivyo, lakini ni ukweli ambao Mungu ameutoa. Wanazidi kusema mara kwa mara tumeona kuwa ni muhimu kujibu maswali juu ya mada hii. Kumbe waliandika ili kujibu maswali juu ya mada hii. Mada ipi? Mafundisho, mnaamini nini? Kumbe swala la kuandika lilikuwa ni la mara kwa mara. Hapa ni mwaka 1872 waliandika, na mwaka 1889 wamekuwa wakiandika na kurevise ili kuongeza vitu, kuwasaidia watu ambao hawakuwahi kujua juu ya imani. Mara kwa mara wamekuwa wakiandika, na wakati mwingine kusahihisha taarifa zisizo sahihi zinazosambaa dhidi yetu na kuondoa maoni potofu ambayo yamepatikana kwa wale ambao hawajapata nafasi kufahamu imani na matendo yetu. Lengo letu pekee ni kukidhi hitaji hili. Tubaki kwenye paragrafu ya kwanza, watu wa Mungu. Wanasema ya kwamba wanahitaji kusahihisha taarifa ambazo sio sahihi zinazosambazwa dhidi yetu. Kwa mfano, mwaka huu ukiangalia kwenye hizi fundamental principle, waliamini Mungu mmoja ni Baba, ana nafsi moja. Lakini watu ambao walikuwa wana taarifa ambazo sio sahihi nje walikuwa wanaamini utatu, na wengine walikuwa ni Waadventista, kwa maana tu ni watu wanaongojea marejeo ya Kristo. Sasa ili kusahihisha makosa, ili kutofautisha na waasi na wapagani wenye mafundisho ya ambayo ni ya shetani, likiwemo utatu na mengineo mengine mengi, waliandika hizi fundamental ambazo zilikuwa zimepinga vikali fundisho takataka la utatu na mafundisho mengine. Hapa wanasema ya kwamba kwa wale ambao hawajapata nafasi kufahamu imani na matendo yetu, tumeandika ili kusahihisha, kuondoa maoni potofu kwamba Waadventista wa Sabato wanaamini nini. Lazima mjifunze kwenye fundamental, mjue sisi Biblia tunaiamini hivi. Lengo letu pekee ni kukidhi hitaji hili. Na wewe kama unataka kujua Waadventista wa Sabato waliamini nini, tafuta kitabu kinaitwa Fundamental Principle, rafiki yangu. Tuendelee paragrafu ya pili ya katikati. Inasema hivi: kama Waadventista wa Sabato tunatamani tu kuwa msimamo wetu ueleweke, na sisi tumekuwa na bidii zaidi kwa hili, kwa sababu kuna wengi ambao wanajiita Waadventista wanaoshikilia mitazamo ambayo hatuwezi kuvumiliana nao, ambayo baadhi sisi tunafikiri ni upinduaji bayana wa kanuni zilizowekwa wazi katika neno la Mungu. Wanasema kuna watu ambao ni Waadventista wa Sabato. Wanasema sisi ni Waadventista wa Sabato, lakini kuna watu ambao ni Waadventista ambao wanashikilia mambo ambayo tunaona kabisa yanapinga neno la Mungu waziwazi. Kwa wakati huu kuna watu walikuwa wanaamini Mungu mmoja ni Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, lakini hao Waadventista wanasema Mungu mmoja ni Baba. Kwa hiyo watu wa nje wapagani ambao kwa kweli walikuwa hawana nuru, walikuwa na mafundisho ya uovu, ya uongo. Ndio maana watu wa Mungu wakasema ili mtotofautishe na hao wa nje, ndani kuna dini yetu ni hii. Paragrafu hapa ya tatu nasema, ikilinganishwa na Waadventista wengine, Waadventista wa Sabato wanatofautiana kutoka tabaka moja katika kuamini hali ya wafu, kukosa fahamu ya uharibifu wa mwisho wa watu waovu wasiotubu, na lingine ni katika kuamini umilele wa sheria ya Mungu kama kwa ufupi ilivyo katika amri 10, katika utendaji wa Roho Mtakatifu kanisani na kutoweka nyakati za kuja kwa Yesu mara ya pili. Katika yote Anasema ni katika yote ni katika utunzaji wa siku ya saba ya juma kama sabato ya Bwana, na zaidi katika matumizi ya maandiko ya kinabii. Wanamalizia wakisema, kwa maneno haya tunaomba umakini kwa msomaji kwa mapendekezo yafuatayo ambayo yanalenga kuwa taarifa fupi ya sifa kuu zaidi za imani yetu. Msikilizaji wangu, wanasema yanalenga kuwa taarifa fupi ya sifa kuu za imani yetu. Sifa kuu ni hizi, na ukitoka kwenye hizi umetoka kanisani. Rafiki yangu katika Kristo, nataka nikwambia kwamba ukitoka katika hizi sifa kuu umetoka kanisani. Nabii alivyosema msitoke kanisani, alimaanisha msitoke kwenye hizi sifa kuu katika akili zenu, maana Yesu ndiye aliyeuleta. Angalia mshale mwekundu hapo, mwingine practice. Hichi ndicho ambacho alifundisha na kutenda. Sifa kuu zaidi za imani yetu, lazima tuwe makini. Sasa tukaangalie, huu ni ufupisho wa mwaka 1889. Huu ni utangulizi, sio ufupisho, kumradhi. Huu ni utangulizi. Utangulizi wa 1889 kwenye kanuni za msingi za Waadventista wa Sabato hawakuwa na maelezo mengi. Wanahusianisha yale yaliyopita na hichi ambacho wanakifanya wao leo. Wanasema hivi, kama ilivyoelezwa mahali pengine kwenye hiyo ambayo tumesoma kwenye fundamental principles zilizopita, anasema pengine Waadventista wa Sabato hawana kanuni ila Biblia. Tumesoma wamesema hivyo, lakini wanashikilia mambo fulani ya imani yaliyofafanuliwa vizuri, ambayo kwayo wanahisi kuwa tayari kutoa sababu kwa kila mtu awaulizaye. Mapendekezo yafuatayo yanaweza kuchukuliwa kama muhtasari wa sifa kuu za imani yao ya kidini. Narudia, muhtasari wa sifa kuu za imani yao ya kidini. Mapendekezo yafuatayo yanaweza kuchukuliwa kama muhtasari wa sifa kuu za imani yao ya kidini. Kwa hiyo ukisikia nabii anasema dini yetu itabadilishwa, ni imani za dini yetu zitabadilishwa. Mtu wa Mungu wanazidi kusema ambayo juu yake kuna kama tujuavyo umoja kamili katika mwili wote wanaamini. Kwa hiyo imani ya kidini ya Waadventista ni hii, na walikuwa hawana kingine wanasimamia isipokuwa Biblia. Hawana kanuni isipokuwa Biblia, lakini wanashikilia mafundisho haya. Mambo fulani ya imani yaliyofafanuliwa vizuri kwa kila awaulizaye. Walipokuwa wakiulizwa juu ya mafundisho makuu msingi, walikuwa wanatoa hapa maelezo, wanawaambia wengine kwa kila awaulizaye. Je, wewe leo ukiulizwa juu ya mafundisho unatoa yapi? Shetani ni mbaya sana. Hapa hichi ambacho unakiona rafiki yangu, hichi ambacho unakiona, hichi ambacho unakiona, naomba tuende kwenye imani ya kwanza. Principle ya kwanza ni hii hapa kwenye kitabu ambacho kinaitwa Fundamental Principle, na hapo chini unaona imeandikwa ni FP 1889 147.2. Wanasema hivi, hebu tubaki kidogo hapa, nasoma hii ya Kiswahili, kwamba kuna Mungu mmoja aliye na nafsi moja. Katika principle ambazo zipo kwenye ile fundamental, ile kitabu ya kwanza ilisema hivi, walianza na kumhusu Mungu ni nani, kwamba kuna Mungu mmoja aliye na nafsi moja, wa kiroho, muumba wa vitu vyote, muweza wa yote, mjuzi wa yote na wa milele, asiye na kikomo katika hekima, utakatifu, haki, wema, ukweli na rehema, asiyebadilika, na yuko kila mahali kwa njia ya mwakilishi wake Roho Mtakatifu. Rafiki yangu, kwa habari ya Mungu mmoja, kwa Kiingereza wanasema that there is one God, a personal spiritual being, one God, sio persons.
Maana personal ni moja, ni nafsi moja. Tukielewa hapa itaweza kusaidia. Spiritual being sio spiritual beings, hakuna s hapo. The creator of all things, creators, so three beings, no create, no, the creator of all things inasimama kwa Mungu mmoja, omnipotent, omniscient, eternal, infinite in wisdom, holiness, justice, goodness, truth and mercy, unchangeable and everywhere present by his representative, the Holy Spirit. Fungu la maandiko Zaburi 139. Kumbe Mungu mmoja alikuwa na nafsi moja. Waadventista walivyoulizwa na wale watu wa dunia ambao walikuwa wanapotoa ukweli, waliwaambia Mungu mmoja ni baba wa Yesu. Mungu mmoja ana nafsi moja, muumbaji wa vyote, baba wa Yesu aliyeumba kupitia mwana. Kwa baba alikuwa ni muumbaji wa vyote, maana aliumba kupitia mwanaye aliyezaliwa na yeye. Kama kwenye kanisa ambalo upo, nataka nikwambie, sema unaamini hili fundisho hili namba moja, sema unaliamini hapo ulipo, hapo ulipo, sema unaamini hili fundisho namba moja lilivyo hivi hivi, watakuvuta ushirika na hawatakupatia nafasi tena kwenye huduma iwayo yoyote, maana utakuwa umekataa uongo wao, wao wanaosema ni ukweli, lakini sisi tunabaki kwenye. Imani ya pili wanasema kwamba kuna Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa Baba wa milele, ambaye kwa yeye aliumba vitu vyote. Sikiliza, imani ya kwanza imesema yeye ndio muumbaji wa vitu vyote. Sasa imani ya pili inasema ambaye kwa yeye Baba aliumba, kwa yeye Baba aliumba kupitia Kristo, ambaye kwa huyu Kristo Baba muumbaji wa vyote aliumba. Kwa hiyo Mungu mmoja, namba moja ni Baba, huyu ni Yesu, ni mwana wa Mungu. Anasema aliumba vitu vyote na ambaye kupitia kwake vinaundwa. Anasema kwamba alichukua juu yake asili ya uzao wa Ibrahimu kwa ajili ya ukombozi wa jamii yetu iliyoanguka. Imani ya pili ni kuhusu mwana wa Mungu, si Mungu mwana. Hata kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana inazungumza kwa habari ya hakuna alimuona Mungu isipokuwa Mungu mwana. Hapana, ile Mungu mwana ni tafsiri potofu tu kuja Kiswahili. Kiingereza inasema the only begotten Son of God, mzaliwa. Hakuna Mungu mwana kwenye Biblia nzima. Ile ni translation error ya Kiingereza kuja Kiswahili. Mtafsiri pale alikuwa ana lengo lake binafsi, hivyo tunajua pale ule ni uongo. Hakuna Mungu mwana, ila kuna mwana wa Mungu. Hii ni imani ya pili. Imani ya tatu walizungumzia maandiko matakatifu. Wewe uone tu imani namba 3, maandiko matakatifu. Sio hata roho ya Mungu imo, walizungumzia roho ya Mungu kwenye fundamental principle, lakini haikuwa namba 3. Imewekwa namba ngapi? Tunakwenda kuona imewekwa mbali. Hawakuwa na dhana ya utatu ambayo inaletwa na watu leo, ni upagani ambao ulikuja ukaingizwa hapo baadaye. Namba 4 wakazungumzia ubatizo. Namba 4 ubatizo. Namba 5 namba 4 unaweza ukapata hizi imani na ukazipitia kwa namna ya pekee tu mwenyewe, kuzaliwa upya sawa, lakini pia unabii, waliamini juu ya unabii, milenia, utaona tu kutakaswa kwa patakatifu, mambo ambayo walikuwa wameandika kwenye hizi fundamental principles. Habari hii ni amri 10, wanakubali amri 10. Nasema okay, kwa amri ya 4 ya sheria, habari juu ya sabato takatifu ya Mungu, kile ambacho walikuwa wameamini kama watu wa Mungu. Mtu wa dhambi ni upapa, mtu wa dhambi ni papa kwa kifupi. In translation utaangalia kwa Kiingereza inazungumzia papacy, the man of sin, papacy ni upapa. Hapa ninakwenda kwa namna ya haraka, unaweza ukapause kwenye screen yako ukasoma, lakini ninapenda uwe na hard copy ya hizi fundamental principle ili uweze kuzipitia. Baadaye tutachambua moja baada ya fundisho lingine, utaweza kufanikiwa na kuona mengi ambayo hapa ninakwenda kwa speed, maana sio lengo langu kupitia mafundisho yote ya ndani, lakini tunaangalia machache sana. Tukienda mpaka namba 19 hapa sasa tunaona Roho wa Mungu. Kuanzia namba 2 amezungumzia mwana wa Mungu. Hapa tunafundisha habari ya Roho wa Mungu.
Na ilikuwaje? Kwamba Roho wa Mungu aliahidiwa kujidhihirisha katika kanisa kupitia karama fulani zilizoorodheshwa, asema hasa katika Wakorintho wa kwanza 12 na Waefeso sura 4. Kwa hichi ndicho ambacho utasoma wewe mwenyewe unachokiona hapa. Waliamini kwa habari ya Roho wa Mungu. Hawakuwa na Mungu Roho. Kutokea, unajua kuna vitu ambavyo ukitumia akili ya kawaida yenye afya utaona hawa watu walikuwa mbali na fundisho la utatu. Wangekuwa wanafahamu Roho Mtakatifu ama Roho Takatifu, Roho ya Mungu ni nafsi nyingine kama ilivyo Baba, kama ilivyo Mwana, wangeweka namba 3 hapo. Lakini walikuwa wanajua ni nguvu ya Mungu, ni uhai wa Mungu, ni manifestation of God, power of God. Ndivyo ambavyo walijua. Na ndio maana kwenye hizi principle kwa habari ya Kiingereza wanasema hii spirit ita manifest itself. Kuna neno hii ni preposition itself, na pia kuna sehemu wanaweza wakatumia himself, lakini hiyo ni personification, tutaongelea baadaye. Lakini hakuna sehemu kwa Baba au kwa Mwana ilitumika itself. Ndio kwa Roho kuna mahali pametumika himself, maana ni personification, anavikwa uhusika fulani kama alivyo Baba, kama alivyo Mwana, lakini ni kwa sababu ni roho yake. Huwezi kumtenga Kristo na roho yake, hawezi kumtenga Baba na roho yake. Maana ukitamka Baba umetamka umbo lake, umetamka na uhai wake. Ukitamka Mwana umetamka umbo lake na uhai wake, na ule uhai wa Baba ama uhai wa Mwana. Kwa nguvu hiyo ni uwezo ambao hauna ukomo, maana Mungu hana ukomo. Unaweza kuwa kila mahali ukamwakilisha, ukatenda, ukazungumza. Maana ukizungumza ni Baba mwenyewe au ni Mwana mwenyewe anazungumza. Kwa hiyo neno, kwa hiyo he itself inaonekana hapa kwa namba 19 nimewekea rangi ya njano. Hichi kiwakilishi hichi kingeweza kutumika kwa Roho Mtakatifu peke yake, sambamba na kweli kwa wakati mwingine himself imetumika, lakini itself inatumika pia kuonyesha ya kwamba utofauti wa hii roho. Kuna saa ilizungumziwa kama presence na kuna saa alizungumziwa Kristo kama roho, ndio utaona himself. Lakini kuzungumzia he itself tutaona baadaye, ilikuwa inazungumza kwa habari ya presence ama uwepo wake. Angalia huu mfululizo, imani 17 zimepita mbele, ndio baadaye tunaambiwa kwa habari ya Roho Mtakatifu. Si kwamba walikuwa hawajui kuna Roho, walijua, lakini hawakuzungumza Roho ama hawakumzungumzia Roho kama kiumbe ano kama nafsi nyingine ya tatu. Hapana. Imani namba 28, mbingu mpya na nchi mpya. Utakwenda kusoma hizi na jumbe tatu za malaika, Ufunuo sura ya 14, kuna hukumu ya upelelezi, vile ambavyo watu wa Mungu hawa waliamini. Utakwenda kuona kwenye hii fundamental principle ambayo nitakutumia. Kama hauna na umekosa utakapopata, tumia nambari ya simu, anza na alama kujumlisha 255 58 040 094, nitakutumia. Njoo WhatsApp, wasiliana na mimi. Hizi ndizo principles ambazo kwa Kiswahili tumejitahidi kuzibadilisha ili uweze kuona japo kwa ufupi kile ambacho hawa ndugu walikuwa wakiamini. Hiyo ni imani namba 28 ikizungumza kwa habari ya mbingu mpya na dunia mpya. Kwa akili zenye afya watatafuta kuona hichi kinamaanisha nini. Hichi kinamaanisha nini? Nabii anasema hivi, tunakumbushana tu. Anasema hatutakiwi kupokea maneno ya hao wanaokuja na jumbe zinazopingana na vipengele muhimu vya imani yetu. Wanachukua mafungu rundo na kuyapanga kama ushahidi kuzunguka nadharia zao za kutunga. Hichi kitabu ambacho unakiona pembeni hapo ni kitabu safi. Watu wamekuja na nadharia zao za kutunga za kipagani, wanajiita wana theology lakini wapagani kwenye kanisa la Mungu. Jambo ni la hatari kabisa. Hichi kitabu unachokiona hapo kinaitwa Wanavyoamini Waadventista wa Sabato. Kina mafundisho ya uongo huko ndani. Kina mafundisho ya uongo huko ndani. Tunakwenda kukichunguza kwa namna ya pekee, kwa jicho la karibu sana, na wala haitakuwa kawaida. Fundisho tu la kwanza, neno la Mungu wanavyolizungumzia wao, wanazungumzia lakini wala hawalitii. Wanazungumzia neno la Mungu lakini wala hawalitii. Fundisho la pili juu ya utatu na mafundisho mengine juu ya Mungu Mwana, Mungu Roho, Mungu Baba, wameelezea vibaya. Tutakwenda kuona pia na wanapozungumza juu ya kanisa wanamaanisha nini. Tutakwenda kuchunguza maneno yako rundo huko yakitetea nadharia za kipagani za Rumi. Nukuu ya DAR 606 ilituambia kwamba ikiwa tutakuwa tumeona kwamba tumeshikamana na jiji kubwa hili la machafuko kwa imani au kwa tendo, tujitenge mara moja. Tutakwenda kuchunguza hichi kitabu hapa. Je, kimeshikamana na mafundisho ya ile jiji la machafuko kwa imani na kwa tendo? Kama ni hivyo, na tumewaonya wamekataa kusikia, tujitenge nao, maana wao wamekataa kuwa kanisa, maana wamekubali kutoka kanisani kwa kuamini uongo. Tukiwasihi waje kwenye ukweli wakakataa, hawaacha, maana watakuwa wamekataa kuja kwenye ukweli. Lazima hawaache. Hatuwezi kupoteza watoto wetu na familia zetu kwa kuwa na watu ambao wamekataa kusema uongo na kukataa na kutoka kwenye uongo. Lazima tuweze kujitenga nao, nabii ndivyo anavyosema. Dini yetu itabadilishwa. Tumeona dini yetu ndivyo ambavyo sasa ilibadilishwa, lakini pia kwa habari ya hizi fundamental principle walizibadilisha badilishaje mpaka wakaja wakaanzia hichi kitabu hapa, tutakuja kuona baadaye. Fundamental principle ni kitabu gani kati ya viwili? Ni hichi ambacho kimewekwa tiki hapo, kanuni za msingi ndicho ambacho kimewekwa tiki. Lakini pia anazidi kusema nabii, ambazo zimedumisha kazi hiyo kwa miaka 50 iliyopita. Kati ya vitabu hivi viwili kilichodumisha kazi kwenye miaka 50 iliyopita ni kipi? Ni fundamental principle. Nabii anasema atakayebadili hata nguzo moja hapo ametenda kosa kubwa sana. Hichi ambacho kimewekwa kosa hakijasukuma kazi kwa hii miaka 50 nabii ambayo anaiongelea. Jambo la hatari sana. Anasema zitahesabiwa kuwa makosa. Hizi fundamental principle ambazo unaziona hapo zimehesabiwa kuwa makosa na viongozi ambao wanatumiwa na roho ya shetani. Jambo la hatari kabisa. Nabii anasema mwenyewe, anasema kanuni za ukweli ambazo Mungu kwa hekima yake amelipa kanisa la masalio. Kumbe kanisa la masalio linajulikana kwa imani. Kanuni za ukweli ambazo Mungu kwa hekima yake amelipa kanisa la masalio. Leo kanisa la masalio ni jumla ya akili, sio mikusanyiko, akili za watu ambao zina huu ukweli. Maana Yesu akija hachukui mikusanyiko wala majengo wala matofali, na wala hakuyafia matofali wala mikusanyiko, alifia akili zilizokubali kutakaswa na neno lake. Hao ndio Waadventista. Akili ya mtu ambayo ina imani, imani ile ambayo Muhammad aliileta, huyo anaitwa Muislamu. Ukimkuta mtu ambaye kwenye akili yake ameweka upagani, anakuwa mpagani. Ukimkuta Mkristo ambaye ameweka ukweli wa Kristo kwenye akili yake, huyo anaitwa Wakristo, huyo anaitwa Mkristo. Ukimkuta Mwadventista sasa, namzungumzia huyo Mkristo ambaye ameweka ukweli na jumbe zile za malaika watatu vizuri katika akili yake, huyo ndo anastahili kuitwa kanisa. Huyo ni sehemu ya kanisa na yeye ni kanisa. Hivyo yeye hatakiwi atoke kanisani, kwa maana ya kwenye ukweli. Mungu azidi kutusaidia katika hili. Anasema zitaachwa, dini yetu itabadilishwa. Kanuni za msingi, fundamental principle, ambazo zimeshikilia kazi kwa miaka 50 iliyopita zitahesabiwa kuwa makosa. Kwa kumbe tukizungumzia hiyo ni Ellen White, barua ya 242 Oktoba 19, 1903. Kumbe nabii anapoandika kwa habari ya dini yetu itabadilishwa, anatamka dini yetu itabadilishwa, kanuni za msingi, fundamental principle, ambazo zimeshikilia kazi kwa miaka 50 iliyopita zitahesabiwa kuwa makosa. Ndo dini ilivyobadilishwa, na mpaka sasa ninavyoongea na wewe ilibadilishwa, na walibadilisha kwa hila sana. Walipotoka kwenye kitabu kwenda kwenye hicho ambacho ni cha wanavyoamini, walitumia hila kubwa sana. Nitakuja kuelezea hapo mbele. Kanuni za msingi ni Kiswahili, fundamental principles ni Kiingereza. Tunaendelea. Nabii akisema msitoke kanisani, ni msiondoe akili kwenye ukweli huo. Unafikiri hapo ulipo wewe unaweza ukautunza huu ukweli? Ikiwa hapo ulipo hapawezi kuutunza ukweli, pameshakuwa nje. Ili sehemu ama kanisa liwe kanisani ama mtu awe kanisani, ni sharti aweze kutunza ukweli wa milele usiobadilika. Ikiwa hapo ulipo hawawezi kutunza hichi, Na wanakataa, na ukikiamini unafutwa ushirika. Na kama ulikuwa hujabatizwa, ukiamini hizi fundamental haubatizwi hapo ulipo. SDA Association hubatizwi. Lakini sehemu ambayo ukaamini hizi wakakuita kwa kubatiza, hapo ni kanisa la Waadventista wa Sabato, wawe wanne, wawe watatu, wawe nyumbani, wawe pembezoni mwa bahari, wawe sehemu yote ambayo ni duni, chini ya mti, hao ni Waadventista wa Sabato. Na Mungu hafurahishwi na mikusanyo. Watu wanakusanya wenzao rundo ili waaminishe umma kwamba ni kanisa. Kusanyiko, ni kama mnakusanyana, kusanyeni. Hayo makundi yakusanyeni. Lakini Yesu anathamini wenye imani yake ndani yao. Wayahudi walikuwa wana jengo, nikukumbushe tu, ambalo limerembwa na dhahabu, jengo ambalo alitoa vipimo yeye, ardhi alitoa yeye, na kila kitu alitoa yeye katika ujenzi wake vyote, lakini aliacha akaenda akawabariki watu wanaosali kwenye nyumba, nyumba ambayo haina hata dhahabu ndani ya jengo, pembezoni mwa mto, wakina Paulo, pembezoni mwa bahari walijifunza. Yesu alikwenda kule walipo akawabariki. Lile ndo kanisa. Wakati Wayahudi lilikuwa kanisa la kwanza, lilipokataa ukweli likawa nje ya kanisa. Sasa wale watu ambao wana ukweli, ambao ndo walikuwa kanisa, wale watu wakaenda maeneo ambayo wangeweza kuutunza ule ukweli, ili Yesu akija awachunguze, mna ule ukweli, anawachukua kama watu. Wakasali majumbani mwao, pembezoni mwa mito, walikuwa ndio kanisa. Kwa hiyo Wayahudi kipindi kile, wale waliomkubali Yesu waliachana na lile jengo na mfumo wa ibada ulioachana na Mungu, ulioachana na ukweli. Kwa kitendo kile, wale walioachana na mfumo wa hekalu, walioachana na kujipeleka kwenye ibada za hekaluni pale za wale wanafiki na viongozi wanafiki, waliposali majumbani, ndio walikuwa hawajatoka kanisani. Lakini waliobaki kwenye hekalu la dhahabu na mifumo na watu wengi, mkusanyiko mkubwa, walikuwa wametoka kanisani. Lakini wale ambao walisema hatutaki kutoka kanisani, yani hatutaki kuabudu kisicho Mungu wala kufuata utaratibu ambao Yesu mwenyewe ameukataa na kutii mafundisho ya uongo, waliposema hatutaki kushiriki makosa, wakaona wajitenge, maana ndugu zao hawakuwa tayari, wakawa wanawaua. Zingatia kile Stefano alifanya. Kwa hiyo nabii akisema msitoke kanisani, anamaanisha msitoe akili, uelewa wenu usitoke hapa. Biblia imeelezwa vizuri hapa, msitoke kanisani. Baadaye tutaangalia kwa habari ya fundamental principle, naomba tufanye hivi uweze kuona vizuri. Tunaangalia vile ambavyo walichakachua, maana kuanzia mwaka 1914 fundamental principles zilikuwa hazichapishwi. Miaka zaidi ya 27 walikuwa wakichakachua hatua kwa hatua na kufundisha mafundisho ya uongo kwenye vyuo vya Kiadventista na mambo kama hayo, ili baadaye uongo uzoeleke uweze kuingia kwenye makanisa ya Waadventista. Kuanzia mwaka 1931 wakatoa chapisho la Fundamental Principle, lakini lilikuwa tayari limebeba sura ya hichi kitabu ambacho kina alama za mshangao. Mtu huyu mtu ambaye ni Mwadventista mwaminifu hapa mbele. Kuanzia mwaka 1931 mafundisho yale ya kipagani ambayo yalikuwa yakinyemelea yalikuwa yamekwisha kuanza kuingia kwenye kanisa la Mungu, na yalikuwa hata fundisho la utatu lilikuwa limeanza kupenyezewa hapa. Lakini mwaka 1981 huko mbele ndio lilipigiwa kura duniani kwamba limekuwa adapted, kwamba ni fundisho kati ya mafundisho ya Waadventista. Kama leo tu unavyoona kwenye kitabu kinachoitwa Kanuni, wanawake kule wanawekewa mikono kama wazee, kama washemasi, kama wachungaji, wanawekewa mikono mle, lakini bado haijapita General Conference. General Conference bado mwanamke hajapitishwa kwa kura, tunangojea kura. Lakini zamani alifunuliwa na roho ya Mungu, sio kura. Unafuata mambo ya kura au nabii ambayo alionyeshwa na Mungu. Kwa hiyo kama unavyoona mafundisho ya wanawake kwa wachungaji yanaposukumwa kwa kasi, kuna watu wamewekwa maalum majesuiti kwenye kanisa la Mungu, utafikiri ni waumini, sio. Wengine ni wazee, wengine ni wachungaji. Tumeona utendaji kazi wao very smart but inside, wakifanya ni werevu, lakini upande wa shetani wamesukuma mafundisho ya kishetani. Na kama unavyoona leo, idara ya wanawake ni idara ambayo kama ni mwanamke mwenye akili kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato, usijihusishe na chochote. Hata masuala ya kutoa misaada, wanawake wenye akili wenzako hatuni misaada kwa watu.
Kujiunga na hawa watu mtawateka na mtapotea. Mafundisho haya ya kijinga ya shetani yameingia kwenye kanisa la Mungu, japokuwa kule juu bado kura haijapigwa. Yaani ilipigwa ikakataliwa, lakini haikupita kwa kura, lakini bado yamo kwenye makanisa, wameshayaingiza. Wana akili. Hata utatu ulianza kuingia kuanzia mwaka huu kwenye mafundisho haya moja kwa moja kimachapisho ilianza kuingia, japokuwa walihimiza kuanzia mwanzo kimachapisho, walipambana wakaanza hapo kuyaweka, lakini yalikuja kupigiwa kura mwaka 1981, likawa ni fundisho rasmi kwenye kanisa la Waadventista, likawa adapted kwa mwaka huo. Kuendelea likawa limepigiwa kura, lakini shetani ni mjanja sana, alijua yakishapi watu wanayazoea, vizazi vitapita tu. Kuna watu ambao ni wasumbufu ambao wanakataa ukweli, lakini uongo kwa wakati huo. Wanajua wakishapita tu, baadaye hawa watoto wao tutakuwa tumeshawazoesha huu uongo. Kuanzia mwaka huu 1931 Waadventista wakaanza kuzoesha uongo wa mafundisho ya hila kwenye hichi kitabu ambacho ni cha shetani. Ameandika, ameweka ukweli na uongo. Wakafundishwa, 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 kufikia mwaka 1800 wakawa tayari wameiva kwenye huu uongo, na wale waaminifu wakawa wamekufa, na watoto wao waliozaliwa kuanzia miaka hii 1914 kuendelea mbele, ambao walikuja kukua baadaye wakakutana na mafundisho mwaka wa 1931, wakawa tayari wameshapokea ule uongo. Wanakuja kuwa watu wazima baadaye. Wengine wanazaliwa hapo mbeleni, wanakuja kuwa kwenye age ambayo wanaweza wakafikiri mambo, lakini wanafikiri kwenye huu uongo. Ikipigwa kura, fundisho la uongo linapita. Maana wao kazi yao ni kuharibu taratibu akili za waumini kwa kutumia akili sana muda kwa muda. Kwa hiyo ndio maana sisi tukiamua kutoa familia zetu zisiharibiwe na mafundisho ya kipagani ya wanawake na haya ya utatu na mengineyo mengi, tumemaanisha tunawaondoa watoto wetu kwenye mivuto mibaya ya kuandaliwa kiakili kupokea upotovu. Tuko sawa kwenye hili? Baada tutaangalia. Nabii anazidi kusema, anasema waliona kwamba hata amani ni ya thamani ndogo mno kununuliwa kwa kutoa mhanga kanuni. Akisema kanuni hapa hamaanishi kanuni hii ambayo mnayo kwenye kanisa, anamaanisha tu ukweli, ule utaratibu safi wa Mungu ambao ulivuviwa na Roho, sio uliopigiwa kura. Anasema kama umoja ungeweza kupatikana tu kwa kuhatarisha ukweli na haki, hebu kuwepo utengano na hata kwa vita. Nabii anasema kama umoja ungeweza kupatikana tu kwa kuhatarisha ukweli na haki, sikia maneno, hebu kuwepo utengano na hata kwa vita. Hichi walikifanya kipindi kile walipokuwa kwenye makanisa yao ya Kijumapili, wakiwaambia ukweli wanakataa, wakasema hatuwezi kuwa na mwafaka na nyie, ni heri kutengana. Wakati mafundisho mpaka ya utatu walikuwa wanaamini kipindi hicho huko nje, wakayaacha. Mpaka nguruwe walikuwa wanakula, walikuwa wanaabudu siku ya kwanza ya juma, wakaacha. Walikuwa wanaamini juu ya wafu, kuna mahali wapo, wakachana na mafundisho yote ya uongo, wakaingia ndani ya SDA. Wakayatoa mafundisho yale ya nje wakayaacha nje, wakaingia ndani. Leo mafundisho ya nje yako ndani. Kwa hiyo ndani sasa amekuwa nje, na wale watu ambao watakuwa waingie ndani wamesukumiwa nje, maana hawabatizwi kwa kukubali huu ukweli, wanasukumiwa nje. Kwa kanisa la Mungu leo lipo nje ya association, kwa maana ya wamezuiwa. Kuna waaminifu wachache ambao hawajajua bado, wakijua watakuja hapa ambapo wanapaita nje, lakini kumbe ndio ndani. Mungu azidi kuongoza watu. Hapa tunakwenda kuona mbele kwa namna ya uzuri zaidi kwa habari ya upande wa kushoto ni in ama ndani, waliokuwa wakiamini huu ukweli ambao ulishuhudiwa na Roho Mtakatifu, akili zilizosafishwa, akili ambazo zimetakaswa. Hapo unaona kabisa huo ubongo, akili iliyosafishwa kupitia ukweli ndio aliye ndani. Kuwa ndani sio ndani ya mipaka wala nje ya mipaka, ni ndani ya ukweli. Aliye ndani ya ukweli yuko ndani ya kanisa, lakini huyu wa huku nje, out offshoot, tunawaona. Na ane champion mafundisho haya ya uongo ni upapa. Anaonekana kabisa, na tutakwenda kuweka bayana ila zake na mipango yake ya zamani. The backslider wametoka kwenye huu ukweli wa fundamental, wame backslide, wamerudi kwenye matapishi ya nje ya zamani, wamerudi nyuma, ndio wenyeji kitabu. Ukimkuta mchungaji awaye yote anatetea eti wa Adventista Sabato waliwahi kuamini utatu ama utatu upo kwenye Biblia na ni mchungaji ndani ya kanisa la Waadventista Sabato, ujue huyo moja kwa moja ni mtumishi wa shetani. Najua ni wakali, wana hasira, ni watumishi wa shetani na ibilisi mwenyewe.
Ukimkuta mtu tu anatetea mafundisho haya, ni mtumishi wa shetani. Hili ni kanisa jipya baada ya hawa wanaoamini fundamental ambao ni kanisa la Mungu. Baadaye wakaja watu wasioridhika, viongozi wakabadilisha huu uongo kama nabii alivyotabiri, huu kweli wakaweka uongo kama nabii alivyotabiri. Waliweka huu uongo, wakawa wametengeneza kanisa la pili, lakini majengo yale yale. Yaani leo ili kuwa mtu wa Jumapili mpaka ukasali Jumapili, ukiamini tu utatu, Mungu wa Jumapili alitengenezwa na viongozi wa Kikatoliki zamani mwaka wa 300 na ukiamini tu utatu, wewe umekuwa ni Mkatoliki. Sasa leo kuna Wakatoliki wa Jumamosi. Shetani ni mjanja. Yaani ulikataa kunywa soda, ulikataa kunywa bia, amekuwekea kwenye chupa ya soda, na umeshika chupa unalambalamba. Wewe unapenda bia. Sizungumzi kwa maana ya unywaji kweli kweli, maana soda na bia vyote si vya kunywa kwa watu wa Mungu. Hata hiyo soda si ya kunywa, hata juisi za viwandani si za kunywa. Juisi halisi, matunda fresh, tengeneza, kunywa kwa ajili ya afya. Nazungumzia tu kwamba shetani anakutoa kwenye kanisa kwa maana ya mafundisho, anakubakiza kwenye kanisa kwa maana ya jengo. Ndicho alichofanya kwa Waadventista wa Sabato leo. Hapa tutakuja kuona mbeleni kwa habari ya kanisa la Mungu mbeleni. Tutakuja kuona kwa habari ya ujumbe wa kwanza, wa pili na tatu, jukwaa imara. Tutaona wale ambao walikubali ukweli walibatizwa wakaingia kwenye kanisa la Mungu. Hawa hapa tunaona kabisa hili jengo lao limekaa kwenye nguzo saba, lakini pia jumbe za malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu zimewapandisha kwenye jukwaa. Huko ni kupanda kiuelewa. Baadaye tutajifunza kwa kina juu ya haya mambo. Leo hakuna muda, tumeweka tu hivi kuambia mbeleni mema yanakuja. Msikose kuangalia sehemu za 3, 4, 5 hadi na tunakwenda mbali sana, na tunaona kanisa ambalo limejengwa kwenye mchanga. Nabii mwenyewe analitamka. Alibatizwa kipindi cha kina Ellen Goldwhite, aliingia kanisa la kwanza ambalo ni la kushoto. Baadaye kanisa la pili likaja likatengenezwa, ndio hili la kulia hapa. Kwa hiyo upo kwenye kanisa la pili au la kwanza, rudi kanisani huku kwenye jukwaa ambalo Yesu Masihi ni msingi. Rudi kimafundisho. Shetani anawatoa watu kwenye kanisa kwa akili, lakini Yesu anakusihi mtu wake, rudi kwenye kanisa kwa maana ya mafundisho. Kanisa la pili lililotoka ni hili ambalo lina wanavyoamini, lakini hili la kwanza huku lenyewe ndio la Kristo. Hili la pili ni lingine ambalo Lucifer alikuja akalitengeneza kimafundisho. Kwa ukirudia mafundisho ya kwanza, umekataa kanisa la pili ambalo Lucifer alijenga, ndio hili hapa. Majengo yale yale, jina lile lile, imani ya shetani. Na pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu. Hata ukiwa na jina. Lazima tuende kuangalia walivyoamini, ambao ndio ukweli, ndio kanisani. Uongo ambapo ndio wanavyoamini leo, huu ni uongo. Hawa ndio offshoots ama walio nje ya kanisa. Nasema haya nikisikitika sana, maana kuna watu ambao bado wamefungwa akili zao kwa habari hizi, lakini Mungu atawaongoza. Anasema, nimeagizwa kusema kwamba lazima tufanye yote tuwezayo kwa ajili ya hawa waliodanganyika. Akili zao lazima ziwe huru kutokana na udanganyifu wa adui. Na ikiwa tutashindwa katika jitihada zetu za kuwaokoa hawa wakosefu, lazima tutoke miongoni mwao na tujitenge nao. Huu ni msimamo ulioturuhusu kujitenga na waliokataa kubali fundamental principles. Basi, wakosefu tumejitahidi, lakini kama tumeshindwa, tutoke miongoni mwao na tujitenge nao. Tukijitenga na watu waliokataa fundamental principle, tukijitenga na watu ambao wamekataa fundamental principle, hatukutoka kanisani, bali ndo tumebaki. Kwa sababu hata picha hii hapa, mitume pale Yerusalemu, kama wangesema tunabaki hapa hapa Yerusalemu tuamini hichi hichi ambacho kinafundishwa ili tuwe hatukutoka kanisani. Mitume na wale wanafunzi ambao walimkubali Kristo, kama wangebaki Yerusalemu wakubaliana na mafundisho ya uongo ya makuhani na walimu wa uongo ili ndio wawe kanisani, unafikiri wangelikuwa kanisani pale? Wangelikuwa nje. Lakini waliona ili tubaki ndani inabidi tutafute mahali ambapo huu ukweli tutaweza kufunza. Hapo ndio ndani. Rafiki yangu, atafute ndani, tafuta mahali ambapo pamefungwa ukweli.
Mungu akuongoze, Mungu akulinde. Hivyo lazima tujifunze kwa habari hii kuelewa kile ambacho nabii wa Mungu anamaanisha. Lazima tujitenge nao, maana wametoka kwenye kanisa la kwanza, wametengeneza la pili katika imani, na sisi tunarudi kwenye kanisa la kwanza ambalo wengine walizaliwa nje ya kanisa. Leo Waadventista wa Sabato wengi wanazaliwa nje ya kanisa, lakini ndani ya majengo, ndani ya jina, lakini nje ya kanisa. Tunawaambia rudini kwenye imani, maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Wao wanabaki na majengo. Wana asili ya vijana wa Kiyahudi leo pale Mashariki ya Kati, wakisoma Torati na jina ni wao, lakini kumbe wamepotea. Kupata ushahidi kwa mtu ambaye anaitwa George Knight, profesa wa historia ya kanisa chuo kikuu cha Andrews. Kwenye gazeti la Wizara Oktoba 1993 anasema haya, kurasa namba 10. Anasema wengi wa waanzilishi wa Seventh Adventism wasingeweza kujiunga na kanisa leo kama wangetakiwa kuunga mkono imani za msingi za dhehebu. Zaidi hasa, wengi wasingeweza kukubaliana na imani nambari 2 ambayo inahusika na fundisho la utatu. Kwa Joseph Bates, utatu ulikuwa ni fundisho lisilo la kimaandiko. Kwa James White ilikuwa ni upuuzi wa utatu wa kale, na kwa M.E. Cornell ilikuwa tunda la ukengeufu mkuu pamoja na mafundisho ya uongo. Hii pamoja ni kwamba yani utatu ulikuwa ni fundisho la uongo pamoja na mafundisho ya uongo kama vile kutunza Jumapili na kutokufa kwa nafsi. Na unakumbuka kabisa kwenye utangulizi wa zile fundamental principle za kwanza kabisa walisema ya kwamba wanatofautiana na watu wengine katika mada zinazohusu kutokufa kwa roho, mafundisho ya Jumapili na uongo mwingine. Kumbe na utatu ulikuwa katika kundi hilo ambalo wanalizungumza. Lazima tuone huu ni ukweli. Na huyu ni Mwadventista mwanahistoria kwenye kanisa ambalo linakubali utatu, lakini anasema wakija wale wa kwanza hawezi kuingia hapa, maana dini yao imesha. Ndio maana James Springer White anazungumza kile ambacho na mke wake anakiunga mkono kwamba utatu ni upuuzi. Soma kitabu kinaitwa Maandiko ya Awali ama Ujumbe wa Awali, sura ile inayosema mwisho wa siku 2300, utaona utatu ulivyo upuuzi. Watu wa Mungu lazima wajifunze ukweli na kutunza. Kwa haraka tukisoma juu ya nukuu hii inasema jumbe za kila namna na aina zimehimizwa ama zimeletwa kwa kanisa na Waadventista wa Sabato ili kuchukua nafasi ya kweli ambazo kipengele baada ya kipengele, the point by point, vimepitiwa kwa kujifunza kwa maombi mengi na kushuhudiwa kwetu kwa utendaji wa nguvu wa kimiujiza wa Bwana. Lakini alama za njia ambazo zimetufanya tuwe tulivyo zihifadhiwe na zitahifadhiwa kama Mungu alivyothibitisha katika neno lake na ushuhuda wa roho yake. Mungu anatuita kushikilia kwa kifungo cha imani. Narudia, Mungu anatuita kushikilia kwa kifungo cha imani kanuni za msingi, fundamental principles, nasema ambazo zimejikita katika mamlaka isiyotiliwa shaka. Rafiki yangu, wewe umejikita, imani yako imejikita katika nini? Nabii anatamka, anasema Mungu anatuita kushikilia katika kifungo cha imani kanuni za msingi, fundamental principles, ambazo zimejikita katika mamlaka isiyotiliwa shaka, ufupisho wa dini ya Kiadventista kama Biblia inavyoelezea. Nje ya hapa wewe ni mpagani kwa imani, lakini kwa jina tu unaweza ukaitwa Mwadventista, lakini wewe ni mpagani. Maana leo kuna watu wanaitwa nomino. Ukisikia nomino SDA ni Waadventista wa Sabato ambao ni wa jina, wanaoamini kitabu kinachoitwa wanavyoamini Waadventista. Hao ni nomino, hao ni wa jina. Usiwe nomino, be by faith. Tupitie kitu kidogo hapa ambacho kitatusaidia. Huyu ni A.G. Daniells, rais wa kanisa la SDA, anaandika barua kwa W.C. White, ni mtoto wa tatu wa Ellen Gould White nabii. Tuangalie ni mwaka gani na anaandika nini. Huyu ni president wa kanisa, anashangaa mafundisho ya kipagani yanaingia mwaka gani? Mwaka 1903 anaandika, anasema hivi. Huyu ni A.G. Daniells anasema, tangu baraza ilipofungwa nimeona niwaandikie kwa ujasiri kuhusu mipango ya Dr. Kellogg. Huyu ni kati ya waasi majesuit walioingia kwenye kanisa la SDA mwanzoni wakaanza kubadilisha dini yetu.
Hata Dr. Kellogg, ya kurekebisha na kuchapisha upya The Living Temple. Yeye, yani Kellogg, alisema kuwa baadhi siku kadhaa kabla ya kuja kwenye baraza alikuwa akitafakari jambo hilo na akaanza kuona kwamba alikuwa amefanya kosa kidogo katika kueleza maoni yake. Kisha akasema kwamba maoni yake ya awali kuhusu utatu yalikuwa yamemzuia kutoa taarifa iliyo wazi na iliyo sahihi kabisa, lakini kwamba ndani ya muda mfupi alikuwa amekuja kuamini katika utatu. Sikiliza, Waadventista wa Sabato hata mwaka 1903 walikuwa hawaamini utatu. Anayeandikiwa hapa ni mtoto wa nabii, anaandikiwa na rais wa kanisa, anamwambia umesikia hichi kipi? Kellogg ameanza kuamini utatu. Hapa anasema lakini kwamba ndani ya muda mfupi alikuwa amekuja kuamini katika utatu, na sasa angeweza kuona vizuri mahali ambapo ugumu wote ulikuwa, na aliamini kwamba angeweza kuweka jambo hilo sawa kwa njia ya kuridhisha. Ndivyo alivyosema. Nukuu inaendelea, inasema hivi: aliniambia kwamba sasa anaamini katika Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kama una akili zenye afya, mfuatiliaji wa vipindi hivi vya Njiasalama Ministry, dini yetu ilibadilishwa. Kama una akili zenye afya, kwenye fundamental principle kuna sehemu wameandika Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Kuna mahali wameandika? Hajaandika. Ya kwanza Mungu ambaye ni Baba, maana ya pili Mwana wa Mungu. Imani ya 3 mpaka ya 18 hazikuzungumzia Roho. Imani ya 19 ikazungumzia Roho ya Mungu. Hapa anasema aliniambia kwamba sasa anaamini katika Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na maoni yake yalikuwa kwamba ni Mungu Roho Mtakatifu na sio Mungu Baba ambaye alijaza nafasi yote na kila kiumbe hai. Alisema kama angeamini hivyo kabla ya kuandika kitabu hicho. Kumbe kabla hakuamini utatu na kanisa halikuwa na utatu. Narudia, alisema kama angeamini hivyo kabla ya kuandika kitabu hicho, angeweza kutoa maoni yake bila kutoa maoni yasiyo sahihi ambayo kitabu hicho kinatoa sasa. Kwa hicho kitabu cha Living Temple kilikuwa kinakataa utatu mwanzoni, lakini alipokuwa ameamini utatu yeye anasema ningeyafahamu haya kabla, kitabu kisingetoa dhana ya kukataa utatu. Anaendelea kusema, anasema niliweka mbele yake. Sasa President A.G. Daniells anasema niliweka mbele yake mapingamizi kulihusu fundisho hilo na kujaribu kumwonyesha kwamba fundisho hilo lilikuwa kinyume kabisa na Injili. Yaani wewe Mwadventista Msabato ukiamini kitabu cha mafundisho kinachoitwa Wanavyoamini Waadventista chenye mafundisho ya uongo, utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, nitakuja kuelezea yalivyo laana mafundisho hayo. Ngoja kuelezea. Hapa anasema na kujaribu kumuonyesha kwamba anasema niliweka mbele yake mapingamizi, nilimpinga kulihusu fundisho hilo na kujaribu kumuonyesha kwamba fundisho hilo lilikuwa kinyume kabisa na Injili. Hata sikuona ni kwa jinsi gani kitabu hicho kingepitiwa upya kwa kubadilisha maneno, maelezo hayo machache. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, kama upo kwa ajili ya ukweli, basi na usaidie. Nabii anasema hakuna kitu kingeruhusiwa kusimama katika njia ya harakati mpya. Yaani mfumo wa SDA ukishabadilishwa, walimu wa uongo wakaingia na wachungaji wa uongo, hakuna kitu ambacho kingeruhusiwa kuingia kwenye mfumo mpya. Nabii anasema viongozi watafundisha kwamba wema ni bora zaidi ya uovu, lakini Mungu akiwa ameondolewa, na Mungu leo ameondolewa. Watafundisha, unakuta mchungaji mpaka anatoka misuli ya kichwa, anafundisha watoto wa Kiadventista maybe na wachungaji mara kadha wa kadha, waitunze Sabato vizuri, waache kando kando, wasienende na ulimwengu, wasiimbe miziki ya dunia. Wanawaonya kwenye dhambi nyingine nyingine, wakiwaambia waache uovu, lakini wameondoa Mungu. Acheni kuwa wanafiki. Wachungaji wa Adventista wanaamini utatu, acheni kuwa wanafiki. Mnavyowaonya wa vijana wa amri 9 kwenye zile mbao mbili, mnavyozungumzia zile amri 9 kwa vijana na waumini, Biblia inasema anayekosa juu ya moja amekosa juu ya yote. Kwa nini mmewashikilia kwenye fundisho la utatu? Mmeharibu amri ya kwanza ya usiwe na Mungu mwingine ila mimi.
Amri ya kwanza mmeondoa, alafu mnasisitiza zile tisa. Nyie ni wanafiki. Ili kanisa la Mungu liwe safi, safisha vitu vyote. Maana hao vijana ambao kwenye makanisa wapo hapo tu kwa sababu wengine wamezaliwa, wengine ni mikumbo, lakini wengine walimtafuta Mungu kweli, wataujua kweli na kuiacha mafundisho ya uongo na mtawafukuza wakishayaacha. Wengi wako hapo watapotea kwa sababu viongozi wa kanisa mmekuwa wanafiki. Mafundisho ya kipagani waacheni watu ambao waliyasuka. Yeye kanisa la Mungu ili liweze kuwa salama. Anazidi kusema nabii, anasema wataweka utegemezi wao katika nguvu za kibinadamu ambazo bila Mungu hazina thamani. Anasema ni msingi wao hapo, sio msingi, ni msingi wao utakuwa umejengwa kwenye mchanga, na upepo na mawimbi vitafyagilia mbali jengo. Kusoma kitabu cha 2SM 390 kinasema hatuwezi sasa kwenda kando ya msingi ambao Mungu ameuanzisha. Hatuwezi sasa kuingia katika muundo mwingine wa utawala. Anasema kwani hii itamaanisha uasi kutoka kwenye ukweli. Mambo mengi yakifanya tofauti ni uasi kwenda katika ukweli. Hebu tujifunze kwa habari ya nukuu hii tunapopenda kumalizia. Tuko mbali na mwisho wa somo letu hili la pili, lakini nakuomba tujifunze vizuri wote nukuu hii tuone inavyosema. Inasema hivi: Bwana asema hivi, simameni katika njia mkaone, mkauliza habari za mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema, na mkaende katika njia hiyo. Yeremia 6:16. Nabii anarudia aya hiyo, anasema asiwepo yeyote atakayetafuta kuharibu misingi ya imani yetu, misingi ambayo ilitandazwa mwanzoni mwa kazi yetu kwa kujifunza kwa maombi mengi neno, asa, kwa maombi mengi neno na kwa ufunuo. Anasema juu ya misingi hii tumekuwa tukijenga zaidi ya miaka 50. Watu wanaweza kupendekeza kwamba wangepata njia mpya. Zingatia, wangepata njia mpya, kwamba wanaweza kutandaza msingi imara kuliko ule uliokwisha kuwekwa, lakini hili litakuwa danganyo kuu. Msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka zaidi ya ule uliokwisha wekwa zamani. Wengi walitafuta kujenga njia mpya, kusimamisha kanuni mpya, lakini kwa muda ni jengo lao lilisimama, punde tu lilianguka, kwa maana halikujengwa juu ya mwamba. Gospel Workers page namba 307. Lakini hii itakuwa ni danganyo kuu, kutengeneza mafundisho mapya ya kanisa. Ndio msingi unaozungumzwa hapo. Rafiki yangu, Mwenyezi Mungu akuongoze, akupitisha katika kweli hizi za pekee kabisa. Hii ni sehemu ya pili, fuatilia sehemu zijazo rafiki katika Kristo. Hii ni sehemu ya pili, huu ni mwisho. Lakini masomo muhimu yajayo ni kanisa usiliite Babeli, kanisa halitaanguka. Maana yake ni nini haswa? Usitoke kanisani. Usitoke kanisani. Ellen White anazungumzia, anamaanisha nini? Kwa habari ya kanisa halitaanguka, kuna wengine waliona chombo kilichogonga mwamba bila kuzama. Ni kitu gani kile? Maana shetani leo amefafanua nukuu za kweli, amewacha watu wa Mungu wenye uongo. Kanisa lililo vitani sio kamilifu. Tofauti ya mfumo mpya na wa zamani, vitabu vya Agano Jipya na mafundisho ya uongo ni vitu gani hivyo? Jukwaa imara ni kitu gani? Tunaona hapo baadaye. Namna ya kupanda na kushuka. Somo la tatu tunazungumzia kanisa, alafu la nne tutagusia kipengele cha jukwaa imara katika mwendelezo wetu wa dini yetu itabadilishwa. Usikose rafiki yangu. Mungu kama alivyojifunua, tujifunza Mungu ni nani, lakini nyimbo za kipagani zilizoingizwa SDA hymno kwenye kitabu cha nyimbo cha Waadventista. Zaka na sadaka zitolewe wapi na matumizi yake yaweje? Dini yetu itabadilishwa sehemu ya pili. Mwenyezi Mungu akubariki sana rafiki yangu, maana tumeona juu ya kanuni za msingi ama fundamental principle ambazo leo hii zinahesabiwa kuwa ni makosa. Unabii umetimia. Ikiwa wewe umetoka kwenye huu ukweli, basi uko nje ya kanisa. Mungu haangalii mikusanyiko, anaangalia akili ambazo zimekubali kutunza ukweli. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki sana na kukulinda. Lakini kuna jambo ambalo ningependa kushare na ninyi hapa. Kwa wale ambao wako tayari kwa matoleo ya hiari, we will support. Njiasalama tumekuwa na program nyingi za neno la Mungu, kuchapisha vitabu, kuvitafsiri kutoka lugha za Kiingereza na kuandika na kuprinti na kuwagawia watu wengine.
Vitabu hivi vinafanya vizuri sana. Kitabu cha kwanza hapo ni The Living Voice of the Lord's Witnesses, Lord's Messengers ama Witnesses. Cha kwanza hapo nakiona kuna hii declaration ya SDA ambayo tumekuwa tukichapisha na kuwapatia watu waone, lakini kuna The Godhead in Black and White, kuna Putting the Things Together, Alpha na Omega. Ni vitabu ambavyo vinafanya vizuri sana kwa mtu yeyote ambaye anapendezwa na kazi tunayoifanya na angependa vitabu hivi vitafsiriwe, vichapishwe kwa wingi na kusambazwa kwa watu, lakini pia kusukuma kazi ya Injili hii ambayo tunaifanya. Ikiwa una support yoyote kama mchango wako, unaweza kutumia namba ya simu hii hapo, anza na alama kujumlisha 255, anza na alama kujumlisha 255 758 040 094, ama NMB account 245 100 534 90. Jina ama majina ni Emmanuel Michael Lyaruu. Ukituma support yako hapo, utaweza kutuma na message kwamba ielekezwe wapi. Mwenyezi Mungu akubariki sana na kukulinda. Naomba support zenu za hiari ili kuweza kusukuma kazi ya Mungu mbele. Yapo mengi ambayo yanafanya hata baadhi ya video hizi zinachelewa kutoka moja kwenda nyingine, lakini ikiwa mtaweza kusupport Mungu, tunaweza kufanya vitu vingi kwa haraka na watu wengine watabarikiwa. Bila shaka nanyi mtabarikiwa, maana programu ambazo tumeziandaa ni programu za kipekee sana. Basi kufikia hapo, mtu wa Mungu, tumefikia mwisho wa presentation yetu hii ambayo leo ilikuwa ikitukumbusha juu ya kile ambacho wengi wamekikataa, wengi wamekiacha, lakini usiwe kati yao. Mwenyezi Mungu tu akubariki na kukulinda hadi wakati mwingine tukiangalia sehemu ya tatu kwa habari ya kanisa ni nini, ili tuweze kuona maana ya kuingia SDA na kutoka SDA maana yake ni nini. Alafu tutakwenda kusoma sehemu ya nne kwa habari ya jukwaa imara. Kitabu ni Vita Kuu, bila shaka sura namba 12 inayozungumzia jukwaa imara. Vita Kuu, sura inayozungumzia jukwaa imara. Nini maana ya kupanda kwenye jukwaa? Nini maana ya kushuka kwenye jukwaa? Ili tujiulize na tujipime, je, tumepanda kwenye jukwaa lililo imara au tumeshuka? Mwenyezi Mungu azidi kukubariki na kukulinda. Ulikuwa nami Emanuel Lyaruu, mmoja kati ya walimu katika channel yako pendwa ya Njia Salama Ministry. Na kusihi mtu wa Mungu, tembelea Njia Salama Ministry ama Njia Salama ni Yesu YouTube, lakini pia tuna page Facebook. Kwa upande wa YouTube, karibu uweze kubonyeza alama kengele ili tukiweka somo jipya uwe kati ya watu wa kwanza kupata masomo yetu, lakini pia uyashiriki kwa wengine. Si tu kwa kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kwa kulike, kusubscribe na kucomment mahubiri haya. Kama una swali lolote, weka hapo chini, tutaliona na tutalipitia, nasi tutakurejea. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Karibu ufuatilie masomo mengine. Hii ni sehemu ya pili, dini yetu itabadilishwa. Tuna sehemu ya tatu, ya nne, ya tano. Tutakwenda mbali sana nimesema. Hivyo kama kuangalia sehemu ya kwanza, tizama ya kwanza. Hii ni ya pili, ya tatu na kuendelea zinakuja mbeleni. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda. Basi kufikia hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Tuombe. Yehova na Mungu wetu unayetupenda, jina lako litukuzwe sana. Umekuwa nasi sehemu ya pili ukitufundisha kwamba kumbe kanisa lako ulikwisha kulipatia misingi ya kusimama, kumbe ulikwisha kulipatia kweli kuu ambazo ndizo zilizomtambulisha Mwadventista wa Sabato ni mtu gani. Wengi leo hawakufahamu. Tunakushukuru Yehova kwa ajili ya wabatizwa wapya ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato ambalo lina mafundisho ya uongo, lakini pia wale ambao wako kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato wana matengenezo popote pale, ambao pia hawakuyajua haya, lakini kwa kuwa wameyajua, jina lako litukuzwe. Naomba uwashikilie na kuwaelekeza pale ambapo wanaweza kuutunza huu. Baba yetu na Mungu wetu, tuhifadhi hata sehemu ya tatu na mwendelezo wake. Tukutane tena na wana na watoto wako katika majifunzo. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini, amina.
10 hawana na furaha.